Haleluya.
Amen. Sogea pale, sogea pale. Hapo. Ehe, hapo hapo.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mimi ni hapa nimesimama mbele na ushuhuda.
Majina yako unaitwa nani?
Mungu kanitendea. Kwa majina naitwa Coleta Mesu Robert.
Ndio.
Nimetokea Morogoro.
Ndio.
Nilikuja mahali hapa nilikuwa na hali mbaya. Nahisi washirika wa hapa wanalifahamu. Ila kwa sasa hivi Mungu nashukuru amenitendea mambo makubwa ambayo kwa kweli siwezi kuelezea sana. Nilikuwa nasumbuliwa na nguvu za giza. Kila nikifika hapa ni kudondoka, nikifika nyumbani yani ni kulala tu, sina hata nguvu. Ila nilivyofika madhabahuni toka mwezi wa 6
Kwa muda gani? Mwezi wa 6 mwaka jana.
mwaka jana.
Okay. Ilitokea ghafla tu ama ilikuwaje?
Nilitokea tu ghafla, kifua kikaanza kunibana. Nikienda hospitalini wananiambia una pressure. Pressure nikipima wanadundikia drip za maji 5 2. Nikirudi tena nyumbani hali mbaya. Tena naenda hospitalini hata usiku saa 8 wananiongezea drip za maji tena, nikirudi tu nyumbani hivi hivi. Wakaamua kuchukua jukumu la kunipeleka kwa waganga.
Hapo wakawa wanaongeza maji yanaisha kwenye mwili.
Ndio.
Wanakurudisha tena hospitali.
Ndio.
Wanaenda kuongeza maji tena.
Ndio.
Yalikuwa yanaenda wapi?
Sijui.
Unaona shetani anavyotesa watu. Huyu dada angekuwa wakati ule ungemuona wakati anateseka, sio rahisi kuacha wokovu. Hiki anachokisimulia mimi ni kama napata picha. Nishai kukutana na watu wa namna hii. Nishakutana na mtu anaongezewa damu lakini damu haionekani inapoenda. Huwa ni mateso makubwa makubwa sana. Usimwache Mungu kirahisi. Ehe.
Kwa kweli nilifikia hatua mpaka nikachoka kuchoma sindano za mikono humu, yani mwili ukawa ujielewi. Ukichoma sindano yani kama sio wamekuwekea, yani wakichomoa mkono unavimba. Nimeenda na ile hali, wakaamua kunipeleka kwa mganga. Mganga wa kwanza kanitibia ndani ya mwezi mmoja. Wakanitoa, wakampeleka tena kwa mganga mwingine, na penye alinitibia. Kadri walivyonipeleka kwa waganga naishi pale pale.
Unaenda kuishi hapo hapo kwa waganga.
Ndio. Ilifika mwezi wa 8 nikaenda kukaa kwa mganga mmoja. Nikikaa kwa mganga na kuwa sijambo. Ila siku nikirudi tu nyumbani hali inabadilika.
Ukiwa kwa mganga uko vizuri.
Nakaa vizuri.
Ukirudi nyumbani,
Nikirudi nyumbani hata kama nikirudi jioni saa usiku usiku, nikiamka asubuhi siwezi kuamka kitandani. Hali inakuwa mbaya.
no, naona madhabahu zinavyong'ang'ania watu. Yaani huyu alikuwa ameng'ang'aniwa na madhabahu za uganga na uchawi na ushirikina. Kwa hiyo maisha yake alipaswa awe mganga na akae huko milele, atumikie watu wa giza milele. Kama sio nguvu ya Mungu asingekuwa hapa leo. Ehe.
Nikaenda kwa huyo mganga, ni mganga wa 4. Ilikuwa ni mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 10. Sasa mganga yule alikuwa ananitibia, ananipeleka makaburini usiku wa manane saa 8.
Makaburini usiku wa manane.
Ndio. Anafika kwenye kaburi la mtu ananichimbia, mimi naweka miguu yangu.
Hem, subiri. Sema waganga fire.
Hapo mimi nasimama juu ya kaburi saa 8 ya usiku.
Ehe. Oh, pole pole. Jitie moyo, Mungu ameshakuponya, ameshakufungua tayari. Wewe uko huru.
Nikifika pale mganga anakuwa anatoa maji kwenye ndoo, anaweka hapa, anachinja kuku, ile damu inakuwa nainywa.
Aha. Unakunywa damu. Unaona mambo haya.
Lakini imeenda hali ile, nilikuwa nazidiwa, kuna kitu kilikuwa kinanikaba shingoni. Kitu kile kinanikaba, nikilala usiku nashindwa kulala kitandani. Mimi ni mtu wa kulala chini kwenye tiles, hapo ule ubaridi ule nakuwa napata amani kidogo, lakini kitandani siwezi.
Ukilala kitandani huwezi.
Nimeenda na hali hiyo. Mwezi wa 10 mwishoni, kuna mdada wakapanga tena wanitoe pale wanipeleke mkoani. Mamangu nikasema, mama hapana, ngoja nikutumie nauli.
Sikiliza kwanza.
Niliongea na dada.
Sikiliza kwanza, tulie, usilie, ili tunataka tusikie vizuri. Haleluya. Unaona hiki anachokizungumza? Wewe unamwabudu Mungu kizembe kwa sababu hujakutana na shida. Siku ukikutana na changamoto utakesha hapa madhabahuni unaomba. Si unaelewa? Mwabudu Mungu wakati magumu hayajaja, ili atakapokuja uyashinde kirahisi.
Amen.
Usiku wa manane anatafuta msaada, sio kwamba Alikuwa ajui ni kwamba ni shetani alikuwa amemuonea. Usiku wa manane yuko makaburini, wanachimba makaburi, wanamzika na yeye yupo tu. Anatafuta nini? Anatafuta kuiokoa roho yake. Wewe unakuja kanisani Jumapili hii umekuja, Jumapili ijayo hauji. Jumapili hii umekuja, Jumapili ijayo hauji. Siku akikuloga utakesha hapa, hata kama hakuna mkesha utakesha mwenyewe hapa. Mtafute Mungu wakati una nguvu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nini kikatokea sasa? Kwa hiyo mganga mwingine.
Nikaongea na simu na mdogo wangu mwezi wa 11, nilikuwa nahisi kabisa nakufa. Nikamwambia mama nimechoka kwa waganga. Nikampigia simu mdogo wangu Lea, simama.
Lea yuko wapi? Njoo, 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 njoo. Njoo. Najua tuko live eh? Sisi ni wa kimataifa, wanatuangalia huko China, Amerika. Njoo Lea, watu wakuone. Hebu mpe Yesu makofi mazuri kwa ajili ya ushuhuda mkubwa kama huu. Ndio maana mahali popote unapoona watumishi wa Mungu waheshimu sana. Haleluya. Angalia shida kubwa kama hii, kama asingekutana na mtumishi wa Mungu mwenye upako, leo huyu dada angekuwa amekufa, historia yake ingekuwa imefutwa. Ulimpigia huyu simu?
Nilimpigia simu akasema alipinga, mimi niliforce. Nikawa nimetafuta hela yangu, nilikuwa nacheza vikoba, nikaanza safari na mama, tumekuja kwa kuforce. Tumefika hapa, nikawa nahudhuria mahali hapa. Namshukuru Mungu, babangu wa kiroho akawa ananihudumia. Kanihudumia, mwisho akaniambia basi twende nyumbani kwangu kakae kama wiki moja au siku tatu. Nimefika kule na mimi nilikuwa kidogo najitahidi, nafunga maombi, naomba mwenyewe ndani kule kule kwa baba. Lakini saa hizi namshukuru Mungu si jambo. Na leo naanza safari naenda nyumbani. Mungu awabariki sana kanisa mahali hapa.
Kimepona, hakuna chochote.
Shuhuda mzuri sana huu. Na hebu ongeza makofi mazuri kwa Yesu. Mungu amewabariki, mna baba mzuri mwenye upendo. Kama sio upendo angemwombea akamwambia nenda kwenu, sasa usichofuata ni maombi. Nishakuombea nenda, lakini baba akamchukua akamwambia twende ukakae. Ili tatizo linahitaji maombi ya muendelezo. Na kilichonifurahisha kwa dada, anasema walikuwa wamekataa ila akalazimisha. Kuna vitu vingine havitatokea kwenye maisha yako, kuna miujiza mingine hautaipata mpaka ulazimishe.
Amen. Kweli.
Haleluya.
Amina.
Sema nitalazimisha leo.
Nitalazimisha leo mpaka nipokee muujiza wangu.
mpaka nipokee muujiza wangu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya. Dada anasema ajambo, Mungu amemfungua. Kwa hiyo sasa hivi yuko vizuri.
Sijambo.
Kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa vinakusumbua kama vile uvimbe kwenye koo, miguu, vidonda.
Nilienda hospitalini Muhimbili nikachekiwa CT scan, wakaniambia ni vidonda vya tumbo.
Kwanza ulikuwa na uvimbe kwenye koo?
Hapana, wenyewe walikuwa nahisi ni kansa.
Kulikuwa ni nini kwenye koo? Kwenye koo.
Ndio, lakini nilivyoenda kupima yule dokta akaniambia tunahisi ni kansa, lakini
Kwani ilikuwaje? Ilikuwaje mpaka ukahisi ni kansa? Nini kilikuwa kinakupata?
Nilivyowaelekeza nilikuwa nabanwa tu hapa, wakasema sasa hiki hatuwezi kuelewa, inatakiwa Ndio.
Ulikuwa unabanwa kwenye koo.
Na puani kulikuwa kunaumwa. Sasa
Ulikuwa ukibanwa nini kinatokea?
Yani kinanibana tu kitu, yani kama unahisi kama unaenda kufa.
Unakosa pumzi, unakosa hewa.
Pumzi zinaipata, lakini tu nakuwa sina raha, nabanwa kabisa kwa nguvu, pumzi zinapumua.
Okay. Baada ya hapo daktari wakasemaje sasa?
Daktari alivyonipima akasema hauna tatizo lolote, ni vidonda vya tumbo. Kwenye pua ni uvimbe, inatakiwa tukufanyie operation ya pua, ila sasa hivi hatukushauri, endelea kutumia hizi dawa. Ukimaliza mwezi mmoja uje tena tukucheke afu tukupe dawa zingine. Mwezi ulivyoisha nilienda, nilivyoenda wakasema hauna vidonda vya tumbo. Kwanza Kwanza baba alikuja hapa akaniombea, akaniambia vidonda vya tumbo na vikausha. Nikaondoka kwa amani. Nilipofika nyumbani na mimi nikawa nakataa, vidonda vya tumbo hamna. Walinizuia baadhi ya vyakula kula. Mimi nikawa nasema nakula kwa jina la Yesu, tumbo hamna tena.
Oh yes.
Tena nilivyoenda kupima, nakumbuka nilienda kurudia kwenye hospitali moja ipo Kijito, ipo kwa Manzese. Nilipima wakasema huna vidonda vya tumbo wala shida yoyote.
Vidonda vya tumbo vimeisha.
Wala shida yoyote hauna tena.
Kama unapiga makofi kwa ajili ya Yesu, piga vizuri zaidi ya hapo. Baada ya maombi, imagine, baada ya maombi anaenda kupima, walimwambia ni madonda ya tumbo. Baada ya maombi hakuna madonda ya tumbo. Sio Mungu huyo ni nani? Hallelujah.
Amen.
Kwa madonda ya tumbo yakawa yameisha pale.
Hallelujah.
Na miguu ilikuwa na tatizo gani?
Mguu wangu mmoja huwa kulia, kuna kitu kilikuwa kinatembea cha baridi kinakuja kuishia kwenye magoti. Siku hiyo nakumbuka nilikuwa kwa baba, siku ya kwanza kufika. Nikalala asubuhi nikamwambia baba, mguu wangu nimeamka unauma. Akaniambia tutaomba. Asubuhi hiyo tukaomba. Kwa kweli toka alivyoniombea mguu wangu hautembelei na kitu wala kuuma uumi.
Hicho kitu cha baridi kimeisha. Kwa hiyo unajisikiaje sasa baada ya kuombewa na kufunguliwa, unajisikiaje?
Nina furaha ya ajabu, siwezi kuielezea.
Unamwahidi nini Mungu?
Nitamtumikia mpaka mwisho wa maisha yangu.
Oh, vizuri sana. Hicho ndio Mungu anataka. Mungu anapokufungua namna hii, anachotaka ni wewe umtumikie. Haleluya. Hebu tumpe Yesu makofi tena kwa ajili ya ushuhuda mkubwa namna hii.
Asante, asante. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pe Yesu tena makofi mazuri. Ongeza tena makofi mazuri. Haleluya. Mwanangu, unajisikia vizuri? Inua mikono yako juu. Sema Yesu asante. Sema nakushukuru. Najua hata nitakapoondoka mahali hapa hutaniacha.
Najua yote nitakapoondoka mahali hapa hutaniacha.
Hutaniacha.
Hautaniacha.
Utakuwa pamoja na mimi.
Utakuwa pamoja na mimi.
Wabaya wangu wote waliopanga mabaya kwa ajili yangu, ninaamini ya kwamba unaenda kuwaangusha.
Baba yangu wote waliopanga mabaya kwa ajili yangu, ninaamini ya kwamba naenda kuwaangusha.
Njia zao zitakuwa utelezi na giza, na malaika wa Bwana, na malaika wa Bwana nitakaoondoka nao hapa, nitakaoondoka nao hapa, watakwenda kuharibu kabisa pande zote.
Njia zao zitakuwa utelezi na giza, na malaika wa Bwana, na malaika wa Bwana nitakaoondoka nao hapa, nitakaoondoka nao hapa, watakwenda kuharibu kabisa dhambi zote, pande zote, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, malaika wa Bwana watasimama kuharibu wale wachawi waliopanga mabaya kwa ajili yangu.
Sema pande zote, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, malaika wa Bwana watasimama kuharibu wale wachawi waliopanga mabaya kwa ajili yangu. Mateso yote niliyoyapata yatarudi kwao.
Mateso yote niliyoyapata yatarudi kwao.
Mimi nitakuwa salama nakiri ndani ya madhabahu hii, kwa ulinzi wa Mungu hawatanishinda, hawatanishinda katika jina la Yesu.
Mimi nitakuwa salama. Nakiri ndani ya madhabahu hii, kwa ulinzi wa Mungu hawatanishinda, hawatanishinda katika jina la Yesu.
Amen.
Amin.
Amen. Bwana apewe sifa. Kingine ambacho uthibitisho wa kuwa Mungu amemponya binti huyu ni kwa sababu usiku wa juzi nafikiri kama sikosei, Mungu alisema na mimi nikiona akihamisha viazi kwenye ndoo, akisema nampelekea baba viazi kwenye ndoo, anasema nitampelekea baba sadaka. Nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili usiku nikaandika message, nikamwambia Mungu ameniambia kwamba kuna sadaka mmeiandaa, sio muandae. Sio muandae. Unajua kumwambia mtu andaa inawezekana ikawa ni wazo lako tu kwa sababu ameponywa, lakini ni ujumbe ambaye nimeupata kwa nani? Kwa Mungu. Nikamwambia kuna sadaka mmeiandaa huko kwa ajili ya madhabahu, kwa ajili ya kuniletea. Bwana apewe sifa. Basi baada ya dakika chache na yeye akakonfirm kile alichokiandaa yeye. Unaweza kusema kidogo?
Amina. Siku alinitumia message baba, nakumbuka ilikuwa Ijumaa asubuhi. Tumekaa na mdogo wangu.
Nilituma usiku, lakini
Ulituma, mimi niliona asubuhi.
Yes.
Lakini mdogo wangu nikaa asubuhi namwambia, sasa hapa inakuwaje? Hapa sina hela. Inatakiwa nirudi nyumbani Nikauze chochote ili nilete madhabahu hii iliyonikomboa.
Kabla ya hapo wewe, kabla mimi sijakuletea message, hilo jambo lilikuwepo? Ulikuwa hamna, yani hilo hamkuzungumza nyinyi?
Tulikuwa tunalizungumza afu baadaye wewe ndo tukaiona hiyo message ikabidi tukupigie simu.
Aha.
Tulivyokupigia simu tukawa tunashangaa, au baba katusikia tulivyokuwa tunawaza.
Haleluya. Yaani kabla mimi sijaleta message, nyinyi mlikuwa mnawaza namna ya kufanya mpango wa sadaka.
Ndio.
Ehe. Baadaye ukaona message imeingia.
Baadaye tukaona message tukawa tunaangaliana na mdogo wangu nikamwambia, au baba katuota kwenye ndoto. Tukawa tunashangaa.
Amen.
Baadaye tukatuma message tukamuuliza baba yuko nimekuaje? Akasema mimi nimeambiwa na Mungu hivi. Nikamwambia sawa, na mimi nilikuwa na mpango huo baba.
Amen. Unaona, Mungu ananipa taarifa za kwao. Mungu ananipa taarifa kile walichokipanga, kile wanachokiongea. Umenielewa vizuri? Na mimi taarifa hiyo ninayo. Alafu nikawatumia message kwamba Mungu ameniambia kwamba mnaandaa sadaka. Sio kwamba muandae, mnaandaa. Yaani kwamba wenyewe walikuwa na maandalizi, ila wana maandalizi pasipo kujua mimi. Na Mungu ananiambia bwana, kule kuna sadaka yanaandaliwa. Ngoja uone kitu cha ajabu kama huelewi mwenendo wa Mungu na kama ufahamu wako mdogo, ngoja nikusaidie kidogo katika ufahamu wako mdogo. Huyu unamuona, inawezekana imani yake pengine katika masumbuko yote aliyopitia na matabu aliyopitia, alafu akawa kama haamini, kama anaondoka, kama anaona nikienda huko itakuwa ni mbaya zaidi. Mungu ni wa ajabu. Mungu anapoandaa kumwambia mtu kwamba nitolee sadaka fulani, manake ni tayari amekwisha kumaliza tatizo. Si kama tunaongea na watu wenye uelewa. Mungu, kweli kuna watu waelewa hapa. Yaani Mungu hata kuja kurudia kama alishawahi aliongea kwamba waniandalie sadaka, waniletee katika madhabahu yangu. Manake hakuna yeyote atakayeshinda zaidi ya kushinda. Hakuna mchawi atakayeshinda tena, kwa sababu ni Mungu ameongea. Kama ingekuwa ni sadaka ya mawazo yako, matakwa yako, pasiwepo na ujumbe wowote wa Mungu, inawezekana pengine mimi nimeishindikiza kama mimi aposto, kwa sababu nimeona mtu ameponywa labda kwa mafundisho. Umenielewa vizuri? Lakini ogopa ujumbe unayetokana na Roho Mtakatifu. Ogopa sana. Andiko linaua, lakini Roho anahuisha. Ogopa sana ujumbe, ni kilia moja kwa moja. Kwa hiyo mwanangu, kwa staili hiyo unaondoka hapa kifua mbele, na unaondoka hapa na malaika wa Bwana.
Amina.
Unaondoka hapa na ulinzi wa kutosha.
Amina.
Unaondoka hapa na ulinzi wa kutosha. Haleluya. Kila mmoja inua mkono juu. Inua mkono wako juu. Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa kweli. Utukufu wote tunakurudishia wewe, sio mimi, isipokuwa ni wewe ndio umeyatenda haya yote katika madhabahu hii ya Jesus Power. Na wakati huu Bwana, namleta Koreta mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Ile nguvu ya madhabahu ya mahali hapa naiachilia ndani ya Koreta. Akifika huko akawe mwali wa moto, na zaidi ya yote Roho Mtakatifu pamoja na malaika wake wale wanetumika wakamtumikie Koreta wakati wowote, na ule upako wa ibada, upako wa kuabudu wewe, upako wa kukutukuza wewe, nguvu ya maombi ikaendelee siku hadi siku hadi siku hadi siku hadi siku, mpaka akashinde zaidi ya kushinda. Na hicho kijiji anachoishi, kwa jina la Yesu ninakizingira, na wachawi wa kijiji hicho chote ninawaseta chini ya nyayo za Koreta kwa jina la Yesu Kristo. Watakapotaka kuinua vichwa vyao ili walete majeshi yao ya kichawi, ndivyo watakavyopigwa na malaika wa Bwana watakayekuwa pamoja na Koreta katika jina la Yesu Kristo. Na kila mmoja aseme amen.
Amen.
Sema amina nzuri ya kutosha.
Amen.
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 Yako maji umeleta, lete maji hayo Lea, changamka. Amen. Haya ndiyo matendo makuu ya Mungu. Tunaelewana? Haya ndiyo matendo tunahitaji kumuona Mungu. Pita huku. Haleluya. Hii ni naachilia tu upako kwa sababu anasafiri, pamoja na kwamba anaenda huko, naachilia upako kwenye haya maji. Atatumia kwa njia ya kuosha kichwa chake. Usitumie namna nyingine, oshea kichwa chako. Tena kachanganye kwenye maji mengi ili yawe ya muda mrefu. Haleluya.
Yesu aliinua mikate jangwani. Haleluya. Na mikate hiyo ikalisha watu wengi. Ni imani tu ambayo itaenda kufanya kazi hapa. Bwana Yesu, ninakubariki, ninakutukuza, ninakuinua. Sante kwa ajili ya maji haya katika jina lako takatifu. Amekuja naye kutoka nyumbani. Naruhusu nguvu yako, naruhusu upako, naruhusu uweza katika jina la Yesu Kristo. Atakapotumia kwa njia ya kuosha kichwa, akili zake zikatakaswe, Mungu wa mbinguni, zikahuishwe kwa namna ya ajabu katika jina la Yesu, akaimarishwe kwa namna ya ajabu. Naachilia upako mwingi ndani ya maji haya, naachilia, naruhusu nguvu zako na uweza wako Bwana. Maji haya sasa yakavae uweza wako, yakavae nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu naenda kutenda kwa jinsi ambavyo tumetamka, utaenda kutenda kwa sababu ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kushukuru, amen. Katumie kwa imani na Mungu wangu akubariki. Kafungwa alafu kafungwa tena. Unasema
Mnatua.
ninawaua. Wewe ni nani sasa?
Mimi.
Wewe ni nani? Yesu anataka useme. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Unashindana na Mungu? Unaweza ukashindana na Mungu? Unaweza ukashindana na Yesu?
Hapana.
Wewe ni nani sasa? Umemloga mwaka gani? Mlikuwa wangapi? Mlikuwa wangapi? Na lile kaburi mlioliandaa? Tumeshalifukia bado?
Mmelifukia.
Na lile jeneza tumeshalipasua bado?
Amepasua.
Na wale ng'ombe mlioandaa wakuja kuchinja?
Hayupo.
Eh?
Hayupo.
Hayupo. Sasa mnamrudisha, mlete hapa. Nataka mlete.
Anarudi.
Mlete haraka. Mlete haraka. Mlete haraka. Wow, moto uende, moto uende, moto uende, moto uende. Alikozaliwa uchawi na upasua. Yes, mlete haraka. Unamleta mleti. Unamleta uleti. Unamleta mleti. Mlete haraka. Sema moja.
Moja.
Sema mbili.
Mbili.
Sema tatu.
Tatu.
Sema tunaenda.
Tunaenda.
Alikofungwa mwanamke.
Alipofungwa mwanamke.
Tunaenda.
Tunaenda.
Kwenye kile chumba.
Kwenye kile chumba.
Kile chumba cha giza.
Kile chumba cha giza.
Kile chumba cha giza.
Kile chumba cha giza.
Na ile minyororo.
Na ile minyororo.
Aliyofungwa.
Aliyofungwa.
Sema tunakata.
Tunakata.
Weka hivi, sema tunakata.
Tunaikata.
Sema tunakata.
Tunakata.
Sema tunakata.
Tunakata.
Sema tunakata.
Tunakata.
Sema tunakata.
Tunakata. Yes.
Kafungwa alafu kafungwa tena. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Shangazi yake? Wewe ni nani? Bibi yake? Ehe, wewe ni nani upande wa mwanaume? Nani sasa?
Sijui.
Hujui. Mko wangapi lakini?
Tupo watano.
Mko watano. Aliye mkubwa ni nani? Aliye mkubwa ni nani? Aliye mkubwa mbona hayupo? Unakubali wewe kufa?
Ndio.
Aliye mkubwa. Aliye mkubwa mbona hayupo? Ameenda wapi?
Sijui.
Hujui. Sasa hebu waite wenzako waje kusaidia haraka. Waite.
Hawapo.
Hawapo. Una uwezo wa kupambana na sisi?
Hapana.
Una uwezo wa kupambana na sisi?
Siwezi.
Uwezi. Wewe ni nani sasa?
Mimi. Mimi.
Mdomo tunaufungua huu. Aya, tunaondoa hicho walichokiweka, tunakiondoa. Tunakiondoa hicho walichokiweka kwenye mdomo, usiseme, tunakiondoa. Tunakiondoa. Tayari tumeshakiondoa. Haya, sema wewe ni nani? Unaweza kusema sasa kwa sababu tumeshakiondoa hicho walichokiweka mdomoni kwako. Wewe ni nani?
Mimi.
Wewe ni nani?
Mimi.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Sijui.
Aibu, unaiogopa aibu? Unaogopa aibu?
Sijui.
Unaogopa aibu? Umeumbuka sasa.
Ndio.
Mimi ndio mtoto wa Yesu. Mimi ndio nimetumwa kuja kumtoa huyu. Tunaweza tukapambana mimi na wewe?
Siwezi.
Tunaweza tukapigana mimi na wewe?
Siwezi.
Unaniona unioni?
Mimi.
Unaniona unioni?
Sikuoni.
Unioni ni wakati niko hapa? Unioni wakati niko hapa?
Unataka nini kwanza kwetu?
Mimi nataka nimtoe huyu ulikomfunga.
Wa nini wewe?
Mimi. Mimi.
Wa nini wewe?
Namleta kwa Yesu.
Tunataka kumuua.
Hamtaweza.
Tunataka kumuua.
Sasa tukuue wewe leo.
Tunataka kumuua.
Mnataka kumuua.
Hamwezi.
Kwa kosa gani? Ana kosa gani? Ana kosa gani?
Anaendelea sana.
Anaendelea sana.
Anajivuna.
Anajivuna.
Yeye na mume wake.
Wanaduka.
Tunamuua.
Ana duka la simu.
Ana duka.
La simu.
Tunataka kumuua.
Mnataka kumuua.
Ndio.
Mnataka kumuua. Wewe umetoka wapi?
Morogoro.
Umetoka Morogoro.
Ndio.
Wewe ni nani?
Mimi.
Ehe.
Mimi.
Wewe nani? Wewe. Wewe.
Yesu.
Wewe. Wewe. Wewe ni nani?
Niacheni jamani.
Hatuwezi kukuacha. Simameni, kila mtu asimame, hatuwezi kumwacha huyu. Simama. Simama. Simama.
Mabo!
Jeshi limesimama. Naomba kila mtu msimame, acha kulegelegea kama uji. Simama.
Mabo!
Wewe ni nani?
Mao.
Wewe ni nani?
Mao.
Unaitwa nani?
Mao.
Mao. Wewe ni nani yake na huyu? Ni nani yake?
Sio ndugu yangu.
Sio ndugu yako.
Ndio.
Unaitwa nani?
Mao.
Mao.
Ndio.
Kwa nini unataka kumuua?
Analinga.
Anaringa. Umemloga, umemwekea nini tumboni?
Mimi sijamwekea kitu.
Kwa nini ulimlisha mavi?
Nimemlisha ndio.
Ulimlisha usiku?
Ndio.
Mavi.
Ndio.
Kwa nini umemlisha?
Nimemlisha.
Ili iweje?
Analinga.
Alafu akataliwe na mume wake.
Ndio.
Ehe.
Nataka nioe mimi mume wake.
Anataka mume wake akuoe wewe.
Nioe mimi.
Sema moja.
Moja.
Come on. Acha kulegelegea. Sema moja.
Moja.
Sema mbili.
Mbili.
Sema tatu.
Tatu.
Sema nne.
Nne.
Sema tano.
Tano.
Sema sita.
Sita.
Sema saba.
Saba.
Kwisha.
Yes.
Kwisha. Kwisha. Kwisha wewe. Mwanamke mchawi unayetaka kuivunja ndoa za watu. Kwisha. Funguka binti. Toka, nenda, Mao nenda. Sema moja.
Moja.
Sema mwanamke Mao.
Mwanamke Tunakuua.
Tunakuua. Tunakuua.
Tunakuua.
Tunakuua.
Tunakuua.
Tunakuua.
Tunakuua.
Tunakuua.
Tunakuua.
Achia. Sema achia.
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 Tapikwa.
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 Come on.
Yes.
Tapikwa mwanamke. Tapiko liko mezwa. Achia kichwa. Achia kichwa. Achia. Achia. Safari. Safari. Bye bye. By force, by power. Safari. Safari. Mtu aliyomjia Yesu lazima afunguliwe.
Oh yes.
Tapiko mwanamke. Tapika kila uchawi uliokulisha. Yale mavi yaliyokulisha usiku. Tapika vyote. Tapika vyote. Sema moja.
Moja.
Sema tunaenda.
Tunaenda.
Mpaka huko Morogoro.
Mpaka huko Morogoro.
Mpaka huko Morogoro.
Mpaka huko Morogoro.
Kwa huyo mwanamke.
Kwa huyo mwanamke.
Mwanamke mchawi.
Mwanamke mchawi.
Mwanamke mchawi.
Mwanamke mchawi.
Tunakata.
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 Achia.
Yes.
Yote achia. Yote achia. Surrender uondoke. Hutakaa kwenye hii madhabahu unamtesa mwanamke wa watu. Amekuja kutoka Morogoro kuja kufunguliwa. Sasa moto ushuke. Unaondoka uondoki? Eh? Mnampenda mume wake. Mnataka kuua ndoa. Wewe ni nani? Mau.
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 Kwani wewe mzuri kuliko yeye?
Ndio.
Wewe ni mzuri? Mbona nakuona una sura mbaya? Una sura mbaya? Sema hilo. Sema hilo. Linashadadia ndoa ya watu. Hilo limekataliwa na wanaume wengine. Sisi.
Nataka nini?
Mimi nataka tushindane mimi na wewe.
Nyie mnataka nini mimi?
Ehe.
Niwaambieje mnataka nini? Mnataka nini?
Wewe una nguvu.
Mnataka nini? Mimi nina nguvu kuliko nyie.
Kweli?
Niwezi.
Mbona unaburuzika chini?
Hapana.
Mbona unaburuzika chini?
Hapana, mniwezi.
Sema moja.
Moja.
Anasema hatuwezi. Sema moja.
Moja.
Sema mbili.
Mbili.
Sema tatu.
Tatu.
Sema nne.
Nne.
Sema tano.
Tano.
Sema sita.
Sita.
Sema saba.
Saba.
Huyo kwisha. Tunakuua. Tunakuua sasa hivi.
Iweje?
Tunakuua.
Ili uweje?
Tunakuua.
Ili uweje? Sifi.
Mnaona alipofungwa huyu mwanamke? Mnaona kafungwa alafu kafungwa tena.
Hivi nyie mnataka nini?
Nilikuwa nikitaka kuja kumfungua.
Mnataka nini?
Napigwa stop.
Mume wangu mnamtaka wa nini nyie?
Mume gani?
Mnamtaka wa nini mume wangu?
Mume gani?
Wa nini nyie? Mimi nataka nikakae dukani pale.
He?
Nataka nikauze mwenyewe simu, sio yeye.
He? He?
Nataka nikauze simu mimi, sio yeye.
Nani mtenda miujiza?
Yesu.
Nani mtenda miujiza?
Yesu.
Kamata, kamata, kamata huyo. Kamata, kamata, pya! Pya! Unafikiri hapo unacheza na mimi? Sitokagi kitandani, nimelala Mimi sitokagi chumbani kwenda kutembea tembea na mtafuta Mungu. Usinichezee kabisa. Usinichezee kabisa. Nimemtafuta Mungu miaka mingi. Unaondoka uondoki?
Napenda duka lake, nikakae na mimi niuze simu. Nataka na mimi niuze.
Ngoja kwanza, ngoja nikushughulikie, utauzaje? Ngoja nikushughulikie, twende. Panda huko juu. Panda huko. Nenda huko kwenye madhabahu. Huko. Kamata malaika. Malaika kamata. Nyinyi msimkamate, ngoja malaika kamate. Tulia. Malaika kamata. Nenda huko tuone. Malaika hao hapo. Malaika wale pale. Tulie tuone. Tunakuua leo. Leo ni kifo kwako. Kifo. Kifo. Kifo leo. Pa! Huna nguvu. Huna nguvu. Leo utakufa wewe. Tunakuua. Nakuua tena tena. Pa! Nakuua. Uambie wakaokoke ndugu zako, we mume wake akaokoke. Wewe ni mchawi Morogoro sana. Wewe ndio topu hapa kwenye hii madhabahu. Unampenda Tobi? Mnaona haya mambo?
Nataka nikakae dukani.
Hii madhabahu hii inachekesha.
Nampenda Tobi, mimi nampenda.
Unampenda Tobi?
Nampenda ndio.
Kwa hiyo hichi kichwa kinachouma hivi wewe ndio unamloga?
Mimi ndio.
Na tumbo?
Kichwa, tumbo.
Ana vidonda vya tumbo kweli au mmemdanganyishia?
Tumbo wapi?
Hana hata vidonda vya tumbo.
Ndio. Eti wanasema puani ana uvimbe. Hana hata uvimbe puani.
Hana hata uvimbe puani. Sasa mnaona sasa. Sasa kwa hiyo sasa kwanza Unaondoka uondoki?
Maswali. Mimi?
Uondoki?
Labda nikamsubirie Morogoro.
Unamsubiria Morogoro. Sasa hivi dakika zimeisha. Sasa hivi dakika zimeisha. Sema moja. Sema moja.
Moja.
Sema mbili.
Mbili.
Sema tatu.
Tatu.
Sema nne.
Nne.
Mwacheni, mwacheni. Sema tano. Mwache, mwache.
Tano.
Sema sita.
Sita.
Sema saba.
Saba.
Sema safari.
Safari.
Pe Yesu makofi mazuri sasa. Lete mafuta hayo. Pe Yesu makofi mazuri. Kwisha. Hana nguvu huyu. Kwisha kabisa. Kwisha. Kwisha. Haleluya, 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 hosana, haleluya, haleluya. Ongeza sauti. Oh, haleluya, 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 hosana, haleluya, haleluya, haleluya. Oh, haleluya, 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 hosana,
Haleluya, haleluya,
haleluya, oh, haleluya, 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 hosana,
Haleluya, haleluya,
haleluya, oh, haleluya, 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 hosana, oh,
Haleluya, haleluya,
haleluya, oh, nimeuona mkono wa Bwana, nimeziona fadhili za Bwana, nimeuona mkono wa Bwana, Imba
Haleluya, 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 haleluya,
imba haleluya, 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 oh, haleluya, oh, haleluya, imba haleluya,
haleluya,
haleluya. Weka makofi mazuri.
Amen.
Nini? Tumekuua tayari, umeshakwisha. Haya, nenda sasa safari moja. Haya, nenda, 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 huna nguvu, nenda, nenda, nenda safari. Amen. Baba, asante, maana kichwa kimepona, hakuna chochote, tayari amefunguliwa, yuko huru. Pe Yesu makofi.
Amen.
Nani mtenda miujiza?
Yesu.
Nani mtenda miujiza?
Yesu mtenda miujiza.
Sikiliza binti yangu, mume wako anaitwa Tobi. Mimi namjua. Ulishawahi kuniambia mume wako anaitwa nani?
Anaitwa Tobias. Ehe. Yule mwanamke ambaye mko jirani anaitwa Mau. Humjui? Mau, humjui. Kuna mwanamke anasema nataka kukaa dukani. Yeye ndo akae dukani atawale, wewe uondoke. Haleluya. Kuna mwanamke ambaye amemkamata mume wako kimahusiano, anaitwa Mau. Si ndio anaitwa Mau? Anaitwa Mau. Unajisikiaje sasa? Eh? Anaitwa Maua. Eh? Wanakatisha Mau, ila anaitwa Maua. Anaitwa Maua. Unamjua? Humjui. Sasa sema Bwana Yesu, asante sana. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, asante kwa kuniponya. Sina nyama za puani, wala sina vidonda vya tumbo, wala kichwa changu hakitauma tena kuanzia sasa, katika jina la Yesu, amen. Naomba maji hayo, nimpe maji hayo. Imeisha hiyo. Sema imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Sema imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Baba, kama kawaida yangu na jinsi ninavyokupenda na jinsi unavyonitumia kwa namna ya ajabu na unavyotutumia pamoja na kanisa hili wote, tunakushukuru sana. Nabadilisha maji yako kwa uweza wako na nguvu na upako mwingi katika jina la Yesu. Atakapotumia iwe ni ulinzi mkubwa, watakapotoka Morogoro wakija wakutane na moto kwa uweza wako na nguvu zako katika jina la Yesu. Amen. Pokea maji haya. Umeponywa kuanzia sasa. Kazana kanisani Jumatano, uwepo hapa ibada zote ili uimarike kiroho. Amen. Imeisha hiyo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Tutabadilika.